Tukiachana na taarifa hiyo, tukisalia katika maswala ya siasa, naibu kiongozi wa chama cha Safina Willis Otieno amepinga siasa za urithi wa uongozi, akisema kuwa marehemu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa mwisho wa kipekee katika eneo la Nyanza. Akizungumza katika mashindano ya soka ya eneo la Siaya, Otieno amesema kwamba Wakenya wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili kama umaskini na ukosefu wa ajira badala ya kuunga mkono viongozi binafsi wa kisiasa. Aidha, amekashifu pendekezo la kurekebisha katiba kwa njia ya kura ya maamuzi na kuishutumu serikali ya sasa kwa kulisaliti eneo hilo.
Idea of kinship, kingpin of the Luo community should not be discussed. Raila Odinga was the last kingpin, and Raila Odinga represented the interest of the entire community and the nation. In his absence, the issue that is affecting all Kenyans is poverty, disease, and illiteracy. Those are the key concerns of the people of Kenya. And if anybody is to be a kingpin, it is every Kenyan should be a kingpin. Every Luo should be a kingpin in his own right. And we all unite to address the problems affecting Kenyans. We cannot have a situation where one individual claims to be a kingpin to satisfy his own personal interest. The king, how are you going to get to Singapore with lies? Last time it was bottom up. Then sijui Hustler Fund. Now it is Singapore. Lying to Kenyans. Don't lie to the people of Kenya. This era we are in is about the people. And of great concern to everybody should be the welfare of the people.